Ya El Nino yaliyoshuhudiwa mwaka jana kaunti ya Garissa wamepata afueni baada ya kupata msaada kutoka shirika la Muslim World ambalo limetoa msaada wa vyakula na bidhaa muhimu vya msingi na pia kutaka kusaidia wale wasio na makao kurejea katika makao yao kabla mwezi huu kuisha. Akizungumza katika shughuli hiyo, mkurugenzi wa shirika hilo Daktari Hassan Mohamed Idris amedokeza kuwa shirika hilo litafanya mikakati ya kujenga vyumba kwa wale ambao wamekosa makao kabisa.
Watu shida yao ni chakula ambayo tulipata neti kiasi, mahema tuko nayo kwa kuweza kujizuilia mvua na jua ndani, lakini muhimu ile shida kubwa hapa ni njaa, kwa sababu watu mbele wanataramuka chini hapo, wanafanya kazi yao, wanakata makaa, wanashughulikia, lakini saa hii kuna matope nyingi huko, huwezi kata mti, huwezi kushughulikia shughuli yote. Na hapo kwa town pia barua imekuwa ni kiasi, si rahisi kila mtu apate kibarua kwa sasa. Kwa hivyo hii chakula kidogo leo Waisiana walitupatia ni jambo la muhimu sana, na itasaidia familia kadhaa ambaye tuko zaidi ya kwa kambi tuko familia 560 ama familia 600. Kwa hivyo chakula kiwango ambayo anapeana leo ni kiwango ambayo itatusaidia.
Baada ya kupata taarifa kuhusiana na floods ama mafuriko ambayo yametokea katika kaunti hii ya Garissa, sisi kama Muslim World League, na ndiyo moja katika main ya ajenda zetu kusaidia wale watu wote waliohudhurika na majanga ya aina yoyote kama vile mafuriko ama vile janga la njaa na mengineo. Kwa hiyo tumewajulisha ndugu zetu na wakasema hawa kweli wanastahiki kutokana na ile hali ambayo imeonekana. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kuwaletea msaada huu ambao umekusanya ndani yake takriban kilo 5 za sukari, kilo 5 za mchele, mafuta lita 2 na sima kadhalika kilo 5, na pia kuna